Biblia inaniambia kwenye Petro wa pili, andika Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 9, anasema Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu. Mungu anajua kuwaokoa watauwa wake na majaribu. Mungu huwa siku zote anawaokoa watu wake na majaribu, anawafanyia mlango wa kutokea. Yaani yale majaribu na zile changamoto zisiwe juu ya uwezo wa kibinadamu au mazingira wanaoishi, huwa anawafanyia mlango, anajua namna ya kuwaokoa watauwa wake, watu wake. Tuko sawa wapendwa? Yesu tunamwona kwenye Luka sura 22 kuanzia mstari wa 31 32. Yesu anatabiri kwa mbele kwa habari ya anguko la Petro. Anamwambia Simoni, Simoni, alikuwa anamtahadharisha kwamba utakuja kunikana. Kuna jaribu, utakuwa katika hali fulani, hiyo hali itasababisha wewe unikane mimi. Ndivyo hivi leo kuna watu wanaweza wakawa wameokoka, wamezaliwa mara ya pili, lakini mazingira au hali fulani zikawasababisha wamkatae Yesu Kristo au wamkane, kama ilivyokuwa kwa Simoni Petro. Anasema kwenye Luka 22:31 32, anasema Simoni, shetani ameomba ruhusa ya kukujaribu wewe, kukuingiza katika majaribu au kukuingiza katika testi. Ametoa mfano kwamba utakapojaribiwa na shetani utapembuliwa kama ngano. Ngano inapopembuliwa ni kwamba ile iliyo safi inakaa pembeni na yale matakataka na ule uchafu unakaa pembeni. Jaribu linapopata mtu lina hali ya kumpembua mtu, kumchambua na kumtenganisha, kujua kwamba huyu ni wa Kristo au huyu sio wa Kristo. Ilipofika wakati Yesu anaambiwa, Petro anaambiwa na watu kwamba na huyu pia aliambatana na Masihi, alikuwa anapembuliwa imani yake ipo kwa Kristo au imani yake imemkataa Kristo, akamkataa, akampinga Kristo. Yesu alimwambia shetani atakujaribu kwenye mstari wa 31, lakini mstari wa 32 anasema hivi, lakini ninakuombea, nimekuombea tayari kwamba imani yako isirudi nyuma, kwamba imani yako isishindwe. Yesu alimwombea wanafunzi wake hata kabla hawajakumbana na majaribu kwa mbele, aliwaombea imani zao zisifanyaje? Zisirudi nyuma. Kwa lugha rahisi, maombi tunayoomba in advance, kwa mbele, ni muhimu sana katika imani yetu ya wokovu, kwa maana kuna wakati tutakutana na changamoto mbele au jaribu au magumu fulani katika mazingira au hali fulani, imani zetu zinaweza zikayumba au tukarudi nyuma. Yesu akamwombea Simoni Petro kwa mbele ili anapokutana na hayo majaribu imani yake isiumbe. Mstari wa 32b anasema, na hata kama utayumba, utakapotubu na kunigeukia, nitakuimarisha na wewe utakuwa sababu ya kuwajenga wengine. Ni kweli Petro alimkana Yesu Kristo. Ni kweli Yuda Iskarioti alimuuza Yesu Kristo, alimsaliti Yesu Kristo. Tofauti ya Yuda Iskarioti na Petro, Simoni Petro ni hii: Yuda hakuwa na muda wa kurepent, wa kutubu, wa kumgeukia tena Bwana, kuzitaka rehema na msamaha ya Bwana. Lakini Petro Simoni baada ya kumkana Yesu Kristo alikuwa na muda wa kuja magotini na kuzitaka tena rehema na msamaha ya Bwana. Wako watu ambao wapo kanisani na wanaanguka aidha kwa bahati mbaya au kwa makusudi, lakini hawana moyo wa kurudi magotini na kumwomba Mungu rehema, masamaha. Wana moyo wa Yuda Iskarioti kwamba wameshaanguka, wameshaharibikiwa, basi potelea mbali, wacha endelee kuharibikiwa. Hawana moyo wa rehema na kurudi tena magotini kutafuta uso wa Bwana. Maombi ya Yesu Kristo yalimsaidia Petro Simoni kumgeukia. Anasema utatiwa nguvu, utakapotubu utatiwa nguvu na utakuwa sababu ya kuwaimarisha wengine. Tuko sawa sawa wapendwa? Nisikize vizuri. Mathayo sura ya 26 mstari wa 40 hadi 42. Wakati Yesu amechukua Petro Na Yohana, amechukua wanafunzi watatu, ameenda nao kuomba milimani. Biblia inasema Yesu akawaacha wale pale walipokuwa naomba, akajitenga pembeni na wao, akaendelea kumwomba Baba yake. Aliporudi, mstari wa 40, akawakuta wamelala, akasema, Simoni Petro, mmeshindwa kuomba angalau sali moja, angalau sali moja, kukesha kuomba pamoja na mimi? Alafu anawaambia ombeni msije mkaingia wapi? Majaribuni. Kwa maana roho ya mwanadamu hii radhi, roho ya Mungu ipo radhi kuyatenda na kuyatimiza mapenzi ya Mungu, lakini mwili udhaifu. Kinachotusumbua sisi tuliookoka, tuliozaliwa mara ya pili, kuna wakati roho zetu ziko radhi kuyatimiza mapenzi ya Mungu, lakini miili yetu haitupi ushirikiano ya kuitii sauti ya Mungu au kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Roho iradhi. Paulo anaandika kwenye Warumi sura ya 8 kwamba roho inashindana na mwili. Siku zote roho inashindana na mwili. Mwili unataka kutimiza mapenzi ya mtu, lakini roho ipo kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Akarudi akamwambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kama alivyomwombea Petro kwamba utajaribiwa, utanikana, lakini nimeshakuombea, shetani hata kuchukua moja kwa moja. Leo ni vizuri wana maombi na kanisa la watumishi kwa ujumla kuwaombea kondoo wa Bwana, kuombea washirika, kuombea watumishi wa Mungu in advance, ili uharibifu na changamoto na mitego ya adui inayotegwa kwa mbele isiwe sababu ya kuwaondoa watu katika neema ya wokovu, isiwe sababu ya kuangamiza na kuwaua. Shetani hana haraka, anafanya mambo yake taratibu. Akitaka kukuangamiza na kuharibu, anafanya mambo yake nini? Taratibu. Ni maombi ya watakatifu, ni maombi ya Kristo ndio anaweza kumwepusha mtu na uharibifu mbele yake. Tuko sawa sawa pema? Tunaona mfano wa kupepetwa kama ngano. Mungu pia alishawaambia kupitia nabii Amos kwenye Amosi 9 mstari wa 9, anasema kwamba taifa la Israeli litapepetwa kama ngano na mataifa mengine. Taifa la Israeli litaingia katika mateso, mataifa mengine watalitesa taifa la Israeli, watalipepeta kama ngano. Kupepetwa kama ngano ni kuingia katika jaribu ambalo litachuja na kupima imani yako ipo kwa Mungu aliye hai au ipo kwa wanadamu. Kuna situation, kuna hali na mazingira mtu anaweza akapitia leo kwa ajili ya kuiangalia imani yake katika Kristo iko vipi. Yakobo sura ya kwanza kuanzia mstari wa pili imesema Mungu hamjaribu mwanadamu, lakini Mungu anaweza akaruhusu, sio temptation, ni trial, ni test, kuangalia kama huyu mtu ni wa kwangu. Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 hadi wa 12 tunamwona mazungumzo. Shetani anasema kwamba anamwambia Mungu, huyu umemwekea wigo, umelinda watoto wake, familia yake, uzao wake, mali zake, ndio maana anakucha anakutumikia. Mungu akamwambia, anajivunia Ayubu mtumishi wangu, hawezi akanikana hata siku moja. Mungu aliuona moyo wa Ayubu, ila Mungu baadaye anamwambia gusa vitu vyote, lakini usiguse, usitese, usiharibu, usiue nafsi ya mtumishi wangu Ayubu. Shetani aliua watoto, akaua mifugo, akaondoa utajiri wote, akabakia Ayubu kama Ayubu na mapele na magonjwa. Mpaka mke wa Ayubu ikafika mahali akasema, si umtukane tuwe Mungu, mkufuru basi ufe. Mateso yote ya nini hayo? Mpaka ubavu wake Ayubu ulikuwa ni sehemu au sababu ya Ayubu kumkana Mungu, macho yake kutoka kwa Mungu. Pamoja na changamoto zote juu, ups and down ya Ayubu, hakuweza kumkana Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai. Wengi leo wako tayari kumkana Kristo, kukana utegemezi wa kimungu, hata kama jana wameona wamefanyiwa kwa kiasi gani, hata kama wameshuhudia wengine wamefanyiwa kwa kiasi gani. Inafika mahali changamoto inataka kutoa kabisa. Usiamini kwamba kuna Mungu ambaye alinifanyia jana. Mungu hajakubadilika. Yule aliyetenda jana ndio atakayetenda leo na kesho na hata milele. Yule anatenda kwa wengine ndio atakayetenda kwako na kwa yule aliyoko mbele yako. Tuko sawa sawa?